Zake hazijafikiwa kwa goli 26 kwenye msimu mmoja. Wengi wanaisha 22, 23 humo. Alikuwa ni mchezaji mwenye kipaji cha namna gani? Na unadhani kwa nini wachezaji waliokuwa sasa hivi wazawa na hata wa kigeni imekuwa ngumu kufika kwenye ile rekodi?
Nikwambie kitu, lazima nikwambie ukweli. Yule alikuwa anajitoa. Unajua kujitoa? Kujitoa kwa maana kwamba hataki kuta msitu yeye anaingia. Umeona hicho kitu mwana? Wachezaji wa sasa hivi ana mtu anakwenda akiingia ananusa anapiga breki. Umeelewa hicho kitu mwana? Sasa nikwambie kwamba Mohamed Hussein alifanikiwa kwa sababu kwanza aina ya timu aliyokuwa nayo kwa kipindi kile. Umeelewa bwana? Kwa sababu aina ya timu aliyokuwa nayo kipindi kile ilikuwa nzuri, wachezaji wazuri. Umeelewa hicho? Na yeye mwenyewe alikuwa yuko fit. Na alikuwa anaweza kujiposition katika nafasi ya magoli. Umeona bwana? Kwa sababu Mohamed alikuwa hachezi mbali na 18. Na kama uchezi mbali na 18 siku zote lazima ufunge. Kama usipofunga ukikaa mbali lazima utapata penalty, utapata kona. Yaani lazima upate penalty, upate goli au upate kona katika 18 pale kama striker mzuri. Kwa sababu kuna watu wanapiga, kuna watu walikuwa nao wanapiga, wakipiga wakitema unagusa unarudi. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio hivyo yani. Umeona bwana?
Ilikuwa ni moment ngumu kiasi gani ya Yanga kuacha wachezaji wake wote kuna kuenda kuna kusajili wachezaji wapya na kutoa wachezaji kwenye kikosi B kwa hapa nafasi kwenye senior team?
Hiyo unazungumzia kina nani hao? Nonda Shabani nafikiri. Umeelewa eh? Unazungumzia kina Nonda. Timu ilikusumbua kina nani huyu mchezaji center alikuwa kina nani? Mwamanda sijui nani yule. Ni kweli mnachosema kwamba na sio mara ya kwanza hiyo Yanga. Yanga mara ya kwanza ilifukuza watu mwaka 75. Ilikuwa na matatizo hapa ta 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 ta. Matatizo yale yakazaa timu ikavunjika, wengine wakaenda Nyota Afrika Morogoro, wengine wakabaki Pan Afrika. Na ndio kipindi hicho sisi tukapata nafasi kuingia hapa. Tulikuwa tunafanya mazoezi hapa watu watano tu, watu 10. Lakini na wasifu wapenzi wa Yanga walikuwa umejaa. Foleni inakaa hapa mpaka huku juu. Watu wanakuja kuangalia mazoezi tu 200 200 mpaka chini kule. Umeona hicho kitu mwana? Kwa hiyo nataka kukwambia kwamba flow hiyo unayozungumza ndio ambayo ipo, na kwa kifupi tu nikwambie kwamba Yanga ni timu ambayo kwa kweli imeingia katika matatizo mengi. Mimi mtu kama mimi inapopata mafanikio hapa sishangai, najua jinsi ilikotoka nako huko nyuma, kwa sababu Yanga ilifukuza watu, Yanga yenyewe ilipata matatizo makubwa, Yanga ilipata matatizo makubwa, inakwenda mahali inafungwa, inafungwa. Hamna kitu kibaya kama kupoteza matokeo. Umeona bwana? Kwa hiyo yani ndio hivyo mdogo wangu.
Yanga sasa hivi ni moja ya vilabu vikubwa barani Afrika, imecheza robo finali, imefanya vizuri, imebaki kwa historia. Na nyinyi siku ambayo Yanga wana pressure bajeti yao, waliita wachezaji wa zamani kuwapa heshima na vitu vingine. Stories za mtaani zinasema kwamba wachezaji wa zamani hawathaminiwi. Ni kweli?
Ilikuwa hiyo kwamba kusema kweli ilikuwa thamani ilikuwa haipo sana, lakini sasa hivi thamani ipo kama unavyoona kila kitu wanatushughulikisha hivi. Nafikiri umeshuhudia na mimi mwenyewe nimekula keki, umeniona bwana. Kwa kweli kweli zamani ilikuwa hivyo, lakini sasa hivi namshukuru huyu kijana ametuthamini. Huyu bwana mdogo nani, Rais President. Na sio yetu. Unajua Yanga nzima iko busy sasa hivi. Hata ukiwakuta wazee wamekaa ujue sio kama hawafanyi kazi, wako busy. Ukienda kila ofisi unaoingia watu wako busy. Umeona bwana? Na ndio mafanikio hayo. Kuna watu wanafanya kazi katika ofisi na kuna watu wanafanya kazi katika grounds, viwanja mpirani. Kwa hiyo yani Yanga iko busy kusema kweli, ndio maana inafanikiwa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo nataka kuambia kwamba wale wazee, rais, uongozi wa sasa hivi unatuthamini sasa hivi kidogo. Na mchango wetu wenyewe wanauona. Umeona bwana? Tunachangia kwa kiasi kubwa kwa akili, mawazo ajie. Umeona bwana? Na hiyo ulizungumza kuhusu swala la Mohamed Hussein, mimi mwenyewe nilipeleka hilo swala. Nikamwambia jamani, wachezaji tunakunueni kwa pesa nyingi, mbona huyu hamvunji rekodi yake? Tulikuwa tunaongea na kina Aziz Ki hiyo. Umeona? Kwamba mbona huyu hamvunji rekodi yake na nyinyi mnachukua kwa hela nyingi. Na huyu Yanga alikuja kwa shilingi 15,000 tu kutoka, alipewa nauli tu kutoka wapi? Kwao Mtwara na kuja hapa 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 Dar es Salaam. Lakini nyinyi kina Aziz Ki mmekuja na mabilioni. Si ndio bwana? Rekodi yake hamjavunja vipi sasa? Umeona bwana? So like that I think so my dear.
Sasa tuzungumzie kwa uchache aliyekuwa rais, alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga na mdhamini Yusuf Mahbub Manji, Mwenyezi Mungu amrehemu. Jana amestiriwa pale Marekani, Florida, majira ya saa 1 Ya usiku. Vitu vitatu vya kumkumbuka Yusuf Manji ndani ya klabu ya Yanga, unamkumbukaje?
Namkumbuka kwa mambo sio matatu, mengi tu. Kwa mfano yeye alikuja akabadilisha klabu. Alikuja akaibadilisha kabisa klabu na mifumo ambayo alikuwa ameiacha yeye, nafikiri hao watu wa sasa hivi wanaiendeleza. Yaani kujali wanachama, kujali klabu, kujali hali ya klabu ilivyo, na ndio mifumo ambayo aliacha na ambayo inaendelezwa sasa hivi. Kwa kweli Yusuf Manji alafu Yusuf Manji alitoa Yanga sehemu sio nzuri kidogo, alitoa sehemu mbaya. Umeona bwana? Lakini tunamshukuru kwa sababu Manji aliingia kwenye ushindani hasa wa Simba na Yanga. Umeelewa bwana? Okay, kwa hiyo nataka kusema kwamba wale wachezaji ambao walikuwepo kipindi kile walikuwa kwa vizuri, wachezaji walikuwa kipindi kile walikuwa wanapata maslahi mazuri, na ndivyo ambavyo hivyo sasa hivi ipo sasa hivi. Umeona bwana? Kwa hiyo Manji tunamkumbuka kwa mambo mengi sana katika klabu ya Yanga. Ili jengo la Yanga kwa kweli yeye aligusia gusia kulibadilisha. Lakini amekuja Hersi amelimalizia kabisa. Nafikiri ukiingia Yanga sasa hivi ndio mpaka unaona kwamba vilabu kutoka nje vinakuja kujifundisha hapa jinsi ya uendeshaji wa klabu na jinsi ya yani administration, utawala. Nafikiri ndio kitu kama hicho.
Tuzungumze kuhusu sakata la Chama. Tumeona Yanga amemtambulisha Chama kutokea Simba na keki yake mmekula, lakini kumekuwa na sitofahamu nyingi kwenye usajili wa Chama. Chama hajarespondi chochote kuhusiana na utambulisho wake, lakini pia Chama hajafuta bio yake na kumtambulisha kama ni mchezaji wa Simba, kama sio mchezaji wa Simba, lakini pia maneno yamebaki kuwa mengi. Sherehe ni nyingi za Yanga kumkaribisha Chama. Unadhani ana deserve hiki kinachofanyika Young Africans kumfanyia Clatous Chota Chama?
Adabu, heshima kubwa hiyo. Tena yeye katika yeye atakuwa mchezaji wa kwanza. Yeye yani ni mchezaji wa kwanza Chama kufanyiwa sherehe, kukaribishwa yani. Umeelewa? Na hiyo ndio mipango ya sasa ambayo Yanga inakwenda nayo, kwenda na wakati. Kwa hiyo kumkaribisha Yanga yani hajakufuru kwa kweli kwamba ni jambo kubwa, na nafikiri yeye kama yeye Chama angeona hata hii picha angekuja hata sasa hivi na mwenyewe ashuhudie. Kwa kweli kukimya kwa wachezaji ni mambo ni kawaida. Wachezaji wengi ambao ni understanding hawezi kukurupuka, umejua. Kwa hiyo yeye kishamalizana na viongozi, anachotakiwa aje kupiga kapwepo tu hapa. Umeona bwana? Anachotakiwa Chama aje apige mpira wake tu aponekane, biashara imeisha. Asikwambie mtu kwamba hivyo vitu vingine ni vitu vya kawaida kawaida tu, lakini ukweli kwamba Chama ameshasajili Yanga na watu watamuona Yanga. Umeelewa bwana?
Ni mchezaji wa daraja gani ukimtazama Chama na kizazi chenu?
Yuko first class kwa sababu anacheza international bwana. Maana mtu anapocheza nje ya nchi yako mheshimu. Mtu yote, mchezaji yote anapocheza nje ya klabu yake, nje ya nchi yake mheshimu. Umeona bwana, mchezaji yote anacheza nje. Na Chama amedumu Tanzania kwa karibu miaka 15. Suppose it kwamba yeye alitoka akaondoka akaenda nje, ina maana akaona kumbe hakufai, bora nirudi nyumbani Tanzania. Na sio yeye, of course wachezaji wengi wa nani wa kigeni wakija Bongo hapa hawataki kuondoka. Kwa mfano nikwambie kina Yakuba tunaona Masaki kila siku. Umeona bwana, kina yule Mkongo Tonombe nani sijui tunaona Masaki kila siku. Shishimbi yote, Molinga wote tunaona wako huko. Ukiingia kwenye madansi kule Masaki unakutana nao. Pamekuja jana panaondoka kesho, kumbe muongo. Kwa hiyo tuseme kwamba tunamheshimu Chama kwa sababu ni mchezaji wa kimataifa. Mchezaji akitoka kwenye nchi yake kuja kucheza kwenye nchi yako mheshimu. Ni international player huyo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ndio hivyo. Acha aje ashangilie tu. Mimi ningependa angekuwepo hapa. Umeona bwana?
Unazungumziaje utani wa Simba na Yanga? Hii kuchukuliana na wachezaji, kucharuana, unazungumziaje sasa hivi na nyakati nyinyi mnacheza?
Hiyo ni culture. Unajua culture. Tena sasa hivi nasema imepungua. Zamani mtu mimi hapa na akili zangu mwaka 73 kuna mtu alikaa Magomeni Prefect pale. Alikaa juu ya nani ya mti. Akisema kwamba mimi Yanga Simba ikifungwa sitoki tena huku juu, nakaa huku. Magomeni pale, si ndio? Magomeni pale. Basi kwa sababu bahati mbaya Mungu aliwasaidia bwana, akatufunga goli moja Simba. Anafunga Haidar Habed Buchacho. Haidar Habed anafunga goli Muchacho. Da, yule mtu ndo akashuka na bendera yake, wazee wa Simba akaenda kumpokea pale. Umeona bwana? Lakini pia kuna mtu wa Simba Tabora huko alijitia kwenye pipa la moto, maji ya moto. Kwa hiyo nasema siku hizi umepungua sana huyu ushabiki.
Ndio huko wa kawaida tu wa kwenye mitandao, naona wamehamia kwenye mitandao sasa hivi. Wanamvalisha mtu jezi ya Yanga, huyu anavalisha jezi ya Simba, maneno mengi yanakuwepo hivyo kitu. Lakini ukweli unabaki pale kwamba Simba na Yanga utani hawezi kuisha. Hauwezi kuisha kabisa. Umeona bwana? Wewe.
Shukrani mzee wangu kwa time yako.
Au vipi bwana? Sasa mimi nitazipataje hizo?
Nitakutumia.